Bwana, mafundisho haya yasiwe yangu kamwe, bali yako. Anayeyasikiza yasiwe maneno, bali yakae na uhai kuanzia leo hadi siku zote yatakayotumika, nikiwa niko na uhai, hata nikiwa nimeondoka. Maneno haya Yesu Kristo yabaki yako na nguvu zako na urejesho na uhai na kuleta kwa watu wako baraka za maisha wanazozihitaji. Ee Bwana, mwelekeo huu ni wako, lakini najua Yesu Kristo uko na fahamu na kusudi kwa watu wako. In Jesus mighty name. Amen. Leo hii nataka ninene kuhusu the principles of financial breakthrough part 2. The principles of financial breakthrough part 2. And today, na leo hii nataka ninene kuhusu kanuni za kufanikiwa kifedha sehemu ya pili. Mtu kufanikiwa kifedha ni kama mtu mpumbavu akishafundishwa na kupata knowledge. Hakuna mtu alizaliwa akatoka kwa tumbo ya mama akiwa anajua kuongea lugha yoyote, lakini kwa muda ulijifundisha lugha Kikuyu, Kikamba, Dholuo, Kiyahudi, Kihibru, Kiingereza, Kiswahili na ukafahamu. Na ulipofahamu, leo hii unaweza ukaongea Kiingereza. Mtu akikwambia, "How are you?" "I'm fine." "Who are you?" "I'm John." "From where?" "From Nigeria." So you see, you communicate easily because ulifundishwa na ukashika na ukaelewa. Miezi 5 iliyopita, aidha 5 ama miezi 7 nyuma, nilikuwa naona mtu akiendesha gari, nasema sasa mtu anaendesha gari namna gani? Sasa hii gari kitu inaenda aje? Nikaenda nikafundishwa. Nilipofundishwa nikaambia Mungu, hii nimepata ni knowledge, lakini nahitaji hekima ya mbingu. Akanifungulia anga zaidi. Sasa yale Mungu amenifundisha kuhusu kile nilichosoma, nimepata kuelewa maana zinakuwa connected. Sasa ukifundishwa kiroho, mind yako ikae sharpened, ni rahisi kuelewa language ya mbingu. Na leo naomba kwa jina la Yesu Kristo, usingizi wa kimapepo itolewe kwako, destruction itolewe kwako, macho yako na masikio yako na fahamu zako sisikize mbingu na sitii mbingu, na maisha yako yaanze kubadilika hivyo hivyo tu kwa jina la Yesu Kristo. The principles for financial breakthrough. What is financial breakthrough? This is a significant positive shift in your economic situation. It is a significant positive shift in your economic situation. That when we call it financial Breakthrough. Then now, that is a definition according to the knowledge of the dictionary. Now, let us analyze the biblical understanding and the dictionary understanding. Tuchambue jinsi kamusi inasema na jinsi
Biblia inasema. Biblia inasema hivi. It is the realization of God's holistic, or God is holistic, all complete abundance, provision and a peace. Now, in simple translation, it is the provision of God in His abundance beyond your expectation.
In both we realize there is a positive change. Because if God is providing more than enough, kama Mungu anaachilia kupita kiasi,
inamaanisha umeinuliwa zaidi. I pray today in the name of Jesus Christ. May God sharpen your mind. May God change your heart. May God begin you afresh in whatever you do to change your life economically in a positive way. In Jesus' mighty name. Now,
when your life shifts economically,
there is one thing you gain. Hallelujah. Wakati maisha yako yanabadilika kifedha, kuna kitu moja kinafanyika ndani yako. Unapata mtu ambaye anaitwa Mr. Amani, peace, amani. Then number 2, unapata utulivu. Then number 3, unapata harmony. Then number 4, unapata kitu kinaitwa invention ama inventory mind. Invention or inventory mind. When I'm talking about economic breakthrough or financial breakthrough,
is very vital. Ni muhimu sana kulisikiza, maana sikuyafundisha sababu nilitamani kuyafundisha. Wale mlikuwa hapa asubuhi, niliwaambia
mtumishi wa Mungu Morris Munroe alikuja kwa ndoto the last 2 weeks akaniambia hivi,
unless you teach the people of God about economical life,
they will succeed, but they will ruin what they have. Hapa nikianza kucount ma accountant wanaweza kuwa wawili ama asikue. Wale watu wamesomea matumizi ya fedha. Praise the name of the living God.
Yeyote ako na hiyo hekima na amepewa hiyo akili,
nikimpea 10,000 saa hii hawezi nunua kitu, atakaa kwanza atulie.
Yule ambaye ana hiyo akili,
nikimpea 10,000, nguo yangu imezeeka, viatu unastahili kununua viatu pea 3. Yule mtoto wangu niliona ile nguo yake imezeeka, nitamnunulia nguo 2. Mzee wangu nitamuongezea rongi na socks. Leo tutakula chapati na nyama usiku. Kesho asubuhi, nimechoka na kupika pika kila asubuhi, makaa makaa makaa, naenda kununua gazi nyingine. At the end of the day, the 10,000 zitakuwa zimefanya nini? Zimeisha. That is why I think Mungu aliniambia niwafundishe hii.
Now, financial breakthrough, it involves a shift from the lack to a place of sufficiency, a place of wisdom, a place of stewardship, a place of positioning believers to bless others and to honor God
with their resources.
Do you want to approve this? May somebody read the book of Genesis 12, number 1, number 2, number 3, and also number 4. Very fast.
Now the Lord has said to Abram,
Now the Lord says to Abraham,
get out of your country, from your family, and from your family's father's house, and to a land that I will show you.
get out of your country, from your family.
I'll make you a great nation.
I will make you a great nation. Look at that. I will make you a great nation. A great nation, number one, it begins by economical change. Sasa maisha ya mtu kubadilika, anabadilisha mawazo yake kuhusu fedha.
Mawazo. Mawazo.
I'll bless you.
Look at that.
I will bless you.
God is blessing Abraham because we have said
it involves a shift.
Right? A shift.
And make your name great.
And make your name great.
And you shall be a blessing.
And you shall be a blessing.
I'll bless those who bless you.
Usiende hapo sasa.
I will bless those who bless you. My major concern is God making Abraham to shift economically, to shift geographically. Kuna maeneo mtu anakaa au mtu anaishi.
Oh. Unajua mtu ambaye anaishi Korogocho akikutana na mtu wa Kibera na mtu wa Mathare wanaongea lugha moja. Ni uongo ama ni ukweli? Ha? Ni uongo ama ni ukweli? Ni ukweli. Mtu ambaye anaishi wa Karen, Kileleshwa, Runda wakikutana wanaongea lugha moja. Si ni ukweli?
Sasa mtu aliyezoea madeni na mikopo, wakikutana na mtu mwingine wa mikopo, wanaanza chama, wanasema wanafanya savings,
lakini wanafanya kazi ya kupaka punda matope.
Lakini mtu aliye na hekima ile nawapea leo,
no matter who you are, if you will buy this knowledge, tomorrow you will be a blessing to others.
For the Bible says, I have not given you because you need it. I have given you because of my glory and my honor, and because those who depend upon you. Nimewapa sio kwa sababu mnahitaji, kwa sababu ya utukufu wangu na kwa sababu ya wale wanaowategemea. I pray for you in the name of Jesus Christ. May there be a shift in your life economically in Jesus' mighty name. May there be a shift in your life. Hata fikira zako zigeuzwe.
Praise the name of the living God. Ile city tutakuja kujengea Mungu inahitaji pesa. We can't build a city mubaki mkiwa ni masikini. Hapana.
As God allows me to build a city for him,
also build your parish in the name of Jesus Christ. Praise the name of the living God.
Natamani Mungu awabariki
hadi ile nyumba utakayojenga kwako hamfanani nayo. Amen. Wewe unajua kuna gari hujawahi panda? Nilikuwa naangalia online kitu fulani. Mzee, kuna gari ya 100 million. 100 million. My spiritual father was saying, alipoona hiyo gari mwanaume mwingine ako nayo, alisema wacha niondoe hii kipanga changu. Alisema ni kipanga, yani a potrotop, aitoe kwa barabara, sababu ameona mwanaume aliye na gari. Lakini hapo nyuma alikuwa anajua akiwa na Lexus 700 amebarikiwa. Akakutana na mwingine, alisema aliangalia hivi akasema naangalia ile gari.
Now, from Blessed and to have a breakthrough financially,
Number one, sijaanza kuwasomea. Number one, your mind lazima ikae shifted geographically, intellectually,
socially, to be brought to the book of God, a book of wisdom, a book of understanding, a book of knowledge, a book of favor, and a book of grace.
Hapo ndio utaanza kuelewa lugha ya Mungu.
The language of God
is about what do you have. But the language of man is like, how much do you need? Those are two different things.
Now, number one, if you want to succeed financially, number one, recognize God as the supreme wealth source. Mutambue Mungu kama chanzo kuu
cha utajiri. Maana Mungu aliumba mbingu na akaumba nchi
na mali yote yaliyomo.
Kwani huyo Mungu ni masikini? Ha? Huyo Mungu wetu ni masikini? Ni kwa nini basi tuna wakati tulikuwa huko, si hapa, wakati tulikuwa huko. Hata mimi nilikuwa nahubiriwa, ninaambiwa heri kubaki masikini, maana matajiri hawataona ufalme wa mbinguni. Alafu ikifika wakati wa kununua keyboard ya kanisa, sisi tuko na keyboard ya 120 something thousand. Amen. Iko. Kuna vyombo zingine set iko, ziko huko. Na hatuna deni na mtu, ni zetu. Na next year kale ambayo itakuwa imeandikwa jina la kanisa hili, evangelism team inakuja. Hapo katikati kutakuwa na kingine kadude, jina la kanisa hili, media team. Lakini nikisema saa hii niko na pesa ya kununua hizo vitu, niko nazo? Eh? Niko nayo we.
That money is in the spiritual realm. I'm going to claim it. It will come unless you recognize God as a source, a supreme source
of wealth in your life. You will never enjoy wealth. You will be a slave to men. Utafanyika mtume wa watu. Praise the name of the living God. Listen to this. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter number 8 verse 18.
And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you, number one, power to get wealthy. So part one of that, God gives us power to get
wealth. Power equals to physics people. Power equals to, huh? Power equals to, sijaanza kuwafunza physics, nawauliza swali. Power equals to, eh? Power equals to Chamige. Hallelujah. And they said amen. Power equals to, si mliniambia wengine mlisoma physics. Power equals to force. Huh? Force times? Huh?
Now, the spiritual power is equivalent to the physics power. The power in obedience and the power in prayer combined
equals to economical success or economical explosions.
Now, it is God who gives you power. Number two, it is God who gives you the covenant he gave to your
Imagine unateseka, unang'ang'ana na Mungu alipeana agano kwa baba zetu Abrahamu na Yakobo na Isaka.
I will bless you and your descendants will be called blessed. You are a descendant of Abraham.
But remember, Abraham obeyed God. Number one, now part A of that.
Through wisdom, we understand nothing is hard for God.
Jeremiah 32:27. May somebody read that? Jeremiah 32:27. Through wisdom we understand it is nothing hard for God. Mwingine asome the book of Matthew 19:26. Matthew 19:26. Mwingine asome the book of Luke chapter number 1 verse 37.
Behold,
Behold,
I'm the Lord, the God of all flesh.
I'm the Lord, the God of all flesh.
Is there anything too hard for me?
Is there anything too hard for me?
Therefore, thus says the Lord, behold, I will give this city into the hands.
Therefore, thus says the Lord, behold, Wachia hapo.
I will give this city into the hands of the Israelites, into the hands of those people who are following me.
Imagine God had a covenant. Mungu aliweka agano, atakubariki. Sasa uko hapa unapiga magoti usiku na mchana. Mungu ninaomba uachilie pesa, Mungu nibariki, Baba nibariki, usiponibariki watu watanicheka. Hiyo maombi hawezi jibu. Lakini ukienda kwa Biblia mwambie,
Baba, ninajua wewe ni Mungu wa agano, hakuna kitu kigumu mbele zako. Mahala popote fedha zangu zimefichwa, zifunguliwe, zinitafute.
Naanza kuona pesa inakutafuta tu. Pesa inakutafuta tu. Mpaka unapata kuna excess.
Maana Mungu ako na uwezo wa kuziba mianya inayokula pesa zako.
Haujawahi muitisha, haujawahi muuliza. Matthew 19:26.
But Jesus looked at them and said to them, with men, this is impossible. But with God, all things are possible.
With God all things are possible. Kile kimefanya wanadamu wasibarikiwe
ni kwa sababu they don't recognize God as the supreme source of wealth and richness.
Fulfill
Part 2 of that.
Fulfill your covenantal principle and allow God
to fight the battle for you. Fulfill the covenantal battle and allow God to fight the battle for you. Principle number 1 is tithing. Tithing.
When you tithe, you test God. When you tithe, you show obedience to God. When you tithe, you give your business life, you give your money life, you allow yourself to raise.
One of you alikuwa ananiambia, sitaki kumtaja, lakini alikuwa ananiambia, akaniambia, Pastor, tangu nianze kuwa mwaminifu kwa Mungu na tithe yangu, pesa zangu zimekuwa excess. Nikamuuliza, ni pesa uliongezewa? Akaniambia hapana,
nalipwa ile ile pesa, lakini sasa napata kwamba niko na excess
ambayo sikuwahi kuwa nayo. The book of Malachi chapter number 3 verse 10. Si usome? Unataka nisome?
Bring all the
Look at that.
We soma pole pole.
Bring all the tithe into the storehouse. That means there is a spiritual store of God. That's why it says in the book of Matthew that you are keeping on earthly things where moths and other insects are able to eat and they rot and they get worse. But restore them in the realm of the heavenly places
where moths, sicknesses, poverty,
and the other things of the same,
they cannot reach. Yeyote aliyejua kumtii Mungu na mali yake lazima abarikiwe. Lazima abarikiwe.
Haikuangi nini?
Aha, endelea.
That there may be food in my house.
Aha.
And try me now in this.
And try me in this, or test me in this.
It is only that. Watu wengine ukisoma kutoka juu namba 7 inasema ya kwamba na nyinyi mnasema mmeniondokea namna gani? Mmeniondokea kwa namna hii. Kwanza nyinyi ni wezi. Unamuibia Mungu.
When you steal from God, Abraham, the first principle
ilifanya Abrahamu aanze kufanikiwa na Mungu.
Wakati Abrahamu aliacquire some properties,
he gave a tenth to Melchizedek, and Melchizedek said, may my God bless you.
Abrahamu akaanza kubarikiwa. Abrahamu akaanza kuinuka. Abrahamu akaanza kuendelea. Abrahamu alikuwa ni nabii, alikuwa ni farmer, alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa na watendakazi. Na hakuna siku ndani ya Biblia
Abrahamu aliwahi ishiwa. Mimi na mke wangu tuko na realistic story. Kipindi fulani nyuma kabla ya kuingia kwa ministry tulikuwa wezi. Because we used to get some money na tunasema hii tumepeana na tithe ya sasa ikae, acha tukula kule hii. Hii inatosha mafuta ya mboga na 1 2 3 tukanunua. Hiyo wiki tulinunua, our first born alipigwa na ugonjwa fulani, tukaenda hospitali, tukaandikiwa exactly 2200 ikaenda kwanza, na akasema mtarudi next week. Next week tukarudi, alilipa 1700, tukaambiwa atarudi dozi ya tatu, tukaenda kutafuta na huko ya tatu 2200. Tangu hiyo siku akaniambia, angalia tulikuwa tupeane kwa Mungu ngapi? 2200.
Sasa amechukua mara mbili na hata amechukua mpaka excess.
Proceed.
Says the Lord of hosts.
Aha.
If I will not open for
If I will not open for you the windows of heaven
the windows of heaven and pour out for you such blessings
and I pour out for you such blessings
that there will not be a room
that there will not be a room
enough to receive it.
enough to receive it.
And I will rebuke the devourer.
Look at that. Sasa devourer aliiba kwetu sababu hakukemewa na Mungu, tulimruhusu aingie,
akaingia kwa watoto. Amen.
So he will rebuke who?
Devourer. Devourer ni magonjwa, madeni, roho ya kupotea kwa pesa. Ni wangapi umewahi weka pesa kwa nyumba alafu asubuhi unaamka unapata hakuna? Hawako hapa. Praise the name of the living God. Kuna wakati unaweza weka pesa hata kwa wallet ama kwa mfuko ama mahala popote.
When you have kept this money, unaijua ilikuwa 10,000, but the spirit comes at night, inachukua zile pesa,
wanaenda kuzitumia baharini, wanazitumianga baharini.
This you carry. Wakati mtu tajiri anafilisika,
Mtu tajiri akifanya namna gani? Akifilisika, Ufalme wa shetani una gain.
They take from us, wanachukua kwao, then they come back to you.
Ufalme wetu uko na pesa. Haki ya Mungu, shetani hana kitu hata tone.
Shetani hana kitu hata nini?
Hata tone. Aha, proceed.
For your sake, so that he will not destroy the fruit of
For your sake.
Sasa usipopeana, that's why you see mostly in this ministry tunawaambianga uone utoe, uone usitoe, we don't care. It's all about you. Praise the name of the living God. Mtu mmoja akaniambia nimwombee jambo fulani, nikamwombea and then akapata 110,000. Akasema, Pastor, kesho nataka nitumane 11,000 kwa mayo madhabahu sababu Mungu ameshanitendea. Nikamwambia that is all about you. Upeane hapa au usipeane kwingine, hiyo ni shauri yako. Kumbe ile pesa alienda akakula. Sasa hiyo pesa imefanya akinio anytime anataka kunipigia simu, alikuwa ananiambia anaogopa. Nikamwambia usiogope, ulifanyia nini? Ananiambia pastor, haki ukweli, nilipanga hiyo pesa ikashinda kufanya. Nikasema wacha niende nitumie hii 10,000, yani 11,000 nitarudishia Mungu. Sasa hiyo pesa ilienda ikaenda mpaka ile 100,000 ilipotea yote. Haijanisaidia. Praise the name of the living God. Alienda akafungua biashara na sasa hii biashara imeisha. Sasa ananiambia pastor, I feel I cannot face you. Nikamwambia mimi sina haja na pesa yako.
God has my money. When I need money, I go before God and tell God we need this and this and this money. Bring it now.
Proceed.
So that he will not destroy the fruit of your ground.
He will not destroy the fruit of your ground. What is the fruit of your ground? Ile kazi umepewa na Mungu, hiyo kazi ili ibarikiwe, mheshimu Mungu. Yeyote aliyemheshimu Mungu na kazi yake. Kuna kitu ningewaambia lakini nimeacha kwa saa hii. Wakati unaheshimu Mungu, when you honor God with your wealth, with yourself, God will increase your territories. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. May your past change. May your territories begin to enlarge in the name of Jesus.
Your financial territories begin to enlarge in the name of Jesus Christ. May your money look for you. May your properties look for you. May the mind of invention look for you in the name of Jesus.
Ubarikiwe hadi uitwe shetani bila mkia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengine wanasema tukipewa pesa mingi tutaita tuko na majini. Si ukae na majini, bora uko na pesa na uko sawa. Kwani unaogopa nini? Mlizaliwa na mtu dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mami,
Yale Mungu akikubariki,
unataka kumwambia vile atakubariki. Mzee, wacha Mungu akubariki mpaka watu wakutoroke.
Hata wakikutoroka ukiwa na pesa zako, unaenda unajenga msituni, unaishi kwako, unaweka security, unakaa kwako, hata unapewa security na serikali.
Because you are a man and a woman of value. May God add value in your life from today in Jesus' mighty name.
Amen.
Proceed.
Nor shall the vine fail to bear fruit for you.
Aha.
For you in the field.
Sasa vine ni ule mshahara unapokea. Ukishafanya kazi, si unapokea mshahara? Sasa ule mshahara ilikuwa kwa roho ya madhabahu ya mwajiri wako.
Sasa ukipeana tithe kwa madhabahu fulani na iko na nguvu za Mungu, sasa hiyo madhabahu inabeba zile pesa ulibaki nazo.
Ndio sababu kama huyu alikuwa ananiambia anakaa na pesa excess. Baba, unaweza kuwaje na pesa excess? Mshahara wako ni 20,000. Budget yako ni ile ile.
Hapo ndiko unakaa, kila kitu ni hicho unatumia.
Sasa hii excess imetoka wapi? Ni kwa sababu Mungu anasiba
ile mianya ya madeni, ile mianya ya mateso anakuwekea, because in his storehouse, in the earthly realms is storehouse of greatness. May that be your portion in Jesus' mighty name. Proceed.
Says the Lord of hosts. And all nations will call you blessed.
Oh, and all nations. Who is a nation? When the Bible speaks about a nation,
these are the neighbors, your friends, na wale watu mlikuwa na wao. Hallelujah. Wale tulikuwa tunauza na wao mayai. Tulikuwa na mama yenu hapa, tulikuwa na yeye sehemu za Keroka wakati fulani. Mwingine alikuwa anasema, ai, pa, nakuona online. Hey, kai. Hii kazi ni nzuri. Siku hizi nauza tray 5.
5.
Ah, hiyo ni nzuri, endelea. Na mimi nikamwambia, sasa hii nimeshaondoka hapo. Nafanya huduma ya Mungu. Natamani nimuone Mungu zaidi. Kaniambia nyinyi fanya tu, lakini hii kazi yetu ni nzuri. Macho ya mtu ikipofika hawezi ona kesho yake. Akaniambia sasa hii niliongezea, nauza mayai, nikimaliza tray 5 nabeba njugu na biscuit na hizi sweets ako nazo kwa ndoo. Nasema nikiuza magari kama basi 2 3 zikikuja, nimemaliza stock ya njugu, narudi kuchukua njugu zingine. Alafu natengeneza pesa ngapi? Ah, ndugu yangu, unajua mayai tray 5 siku hizi haina pesa mingi, ni 1200. Aha. Namaliza kitu kama saa 7. Nikitoka hapo niende nitengeneze zile zingine, niingie kwa gari mpaka around saa 4 usiku nitakuwa nimemaliza, nirudi kulala. Hapana. You need your life to change. Hata ukifanya usiku mzima kazi, ufanye kazi iliyobarikiwa na kazi ya maana na iliyo na faida kwako. Amen. Aha. Somo ya mwisho.
For you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Your words have been harsh against me, says the Lord. Yet you say, what have we spoken against you?
Now, anything is spoken against you, when you tithe, the altar changes it. Wakisema ulaaniwe, hii nikiwafundisha si mtaenda kuwa wabaya, lakini wacha tu nikwambie. Ikiwa umeajiriwa na unatamani kuiba nyota ya yule amekuajiri,
ikiwa hana madhabahu ya maana,
unaweza ukaiba. Unaiba nyota, unakuwa boss.
Ukikuwa boss, unaenda pole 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 pole, unafungua yako kama hiyo na inapata kibali na unasonga mbele, maana umekuwa jambazi wa kiroho.
Nilikuwa naongea na one of my daughters, alikuwa ananiambia mdosi wake alikuwa ameajiriwa na mtu mwingine. Sasa huyu mdosi alipoajiriwa na huyu mtu mwingine
akatambua ujeuri fulani. Sasa yeye ako na kampuni yake, huyu analetewa vitu kutoka China, yeye anaenda China mwenyewe, analeta mwenyewe, anauza mwenyewe, anatangaza mwenyewe. Pokea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. You go and excel
in Jesus' mighty name. Usiwahi fanana na mtu. Usiwahi fanana na mtu.
Natamani siku moja mnaenda mkutano mahali, yaani mpaka mnaulizwa
Nimeachana na hiyo, nihubiri Injili.
Second Chronicles chapter number 20 verse 15 inasema ya kwamba all battles belongs to God. Proverbs 11:25, Acts of Apostles 20 verse 5, they say the same thing.
Vita mwachie Mungu. Peleka vita zako kwa madhabahu. Pea mchungaji wako kazi.
Praise the name of the living God. Hizo verses ziliwapita. Acts of Apostles 20:35. Acts of Apostles 20:35. Proverbs 11:25. Then Second Chronicles chapter number 20 verse 15. All battles belongs to God. Hizo utaenda usome peke yako ukiwa kwa nyumba. Ukiwa kwa nyumba unaweza ukasoma peke yako. They will help you. Today I'm giving around 4 or 5 principles. Then the other principles I will keep them for the rest of the other time.
Number C, deal with your limitations, family altars, and bloodstained curses.
Deal with your limitations, bloodstained curses. Nitaeleza kidogo hapo. Ikiwa kwenu hakuna mtu amewahi nunua gari, ama amewahi jenga nyumba ya maana, ama amewahi fanikiwa kununua shamba na kuishi nje ya kwenu, sasa wewe uende ufanikiwe, ununue na uanze kuishi hapo. Ile madhabahu ya kwenu at the appointed time of God, small g, God, madhabahu yao yataanza kukutafuta polepole. Magonjwa yatakutafuta, utakwama, vitu zako zitaanza kuharibika, katika ile klasi ya watu wa kwenu.
ili ukae Lakini ukijua hilo, unakaa Abraham, unaenda kwa madhabahu na sacrifice.
Hapo ndo sacrifice inaingilia ndani sasa.
Sasa unakuwa jambazi. Ikiwa walikupimia, umesonga, umesimama kwa hii, ikiwa hapa ndio umesimama sasa, hapa umefika, umesonga mbali na kwenu, Bwana atakusongesha through your sacrifice. You will bounce, usimame hapa juu, na ukisimama juu, you will begin to operate
above your age. Lakini wengi wetu tulifundishwa tukaambiwa utajiri ni wa wachache, kufanikiwa ni ya wachache. Acha mimi nikae ningojee Mungu, kuna siku atanibariki.
Hakuna siku, hakuna, hakuna. You have to fight. Ambia shetani hauna uwezo ndani yangu. I will fight you mpaka ukae nyuma yangu. Yesu alipigana akashinda,
nawe pigana vita zako. When you know how to fight, you fight like Abraham and you succeed. Every step in your life. My grandfather, the father to my father, he died 1998. Sikuwa mtu mkubwa vile. When this man died, mimi ndio nilizwa kwenda nikapata ameanguka na ameshaenda. So the year 2016, 2015, 2014, 2013, hiyo miaka ilikuwa
hell on my life.
At least 2017 ilianza kubadilika kidogo. But these other years, they were hell in my life. That man came to me akiwa amevaa, kuna kofia alikuwa anavaa na kapanga fulani alikuwa anabeba akienda kutafuta nyasi na kuchuna kahawa. Akaniambia, my grandson. Nikasema, kuka, I've come. I've seen you are suffering. Nateseka. Sasa nataka nikwambie, nisikize. Ninaenda nikasikiza.
Wewe umebarikiwa zaidi ya mjukuu wangu yeyote kwa hiyo familia, na utabaki kuwa wa juu, hakuna siku utakaa wa chini.
The man disappeared. Nilipotoka kwa usingizi, nikaamuka, nikaanza kuangalia, nikapata niko peke yangu.
Namwangalia kama hapo, hiyo nyumba ilikuwa inanyesha. Naangalia hapa simuoni. Nikanyamaza. Sasa when TB Joshua came, akiwa ameshaenda, then akaja akaniambia, that your grandfather told you, ukifuata huyo Mungu, he will give you
everything. And I said, God, I will follow you. Comes rain, I will follow you. Comes the sun, I will follow you. Whatever it means in my life, let me be a sacrifice.
That is why I sleep 1 hour. That is why I sleep 1 hour. And I know, si tuko na nyinyi. Wale watu tulianza na wao hapa ni hii familia hii. Sidhani kama kuna mtu mwingine ako hapa tulianza na yeye. Wengine wako kazi leo, I think. Zile familia zimebaki hapa, I think ni mbili. Zile tulianza na wao.
There is no shortcut in the kingdom of God. Everything is procedural. I pray in the name of Jesus Christ. Wewe unayefuata huo mkono, hiyo maji ifunike kwao, hizo baraka zifunike kwako, hao samaki wajae kwako, uitwe mubarikiwa.
Si Mungu apigane vita zako, ubarikiwe hadi watu wa kwenu wakuchukie. Kuna mambo mengine ningewaambia lakini siwezi sema kwa media hapa.
Ikiwa bila Mungu
umefanya ile ukafika mahali penye ulifika peke yako.
Sasa ukiwa na backup,
unastahili kupanda juu. Unastahili kupanda juu.
My grandfather, a father to my mother, also told me, my grandson, in this family kuna kitu niliachiwa na baba yangu, nataka niiwache kwako sababu nimeokoka, nataka ninunue Biblia nikubariki nayo, na katika injili hii Mungu akupeleke mataifa.
Unajua mimi naenda. Mimi naenda. I'm going. Hallelujah.
Wewe ukitamani kukaa hapa, mimi nasonga. Ambia mwenzako mimi nataka kusonga mbele. Si Mungu akubariki?
Kwani watu wengine wamekula nini? Nataka nikuombee roho fulani ingie ndani yako.
Wakati utarudi kwenu miaka fulani,
Mzee, kuna wakati tutaenda Ekerenyo Stadium na vyombo za injili.
Tuambie sasa ndio nimekuja mimi. Nilikuwa hapa nikiwa mwalimu mukanicheka. Sasa nimekuja nikiwa na Yesu Kristo anayefundisha watu kuishi.
Wachawi wa kwetu wale walikuwa wanapigana juzi, walipiga simu wakasema, Pastor, ambia Mungu atulie kidogo maana ni kubaya.
Hata wewe pokea hiyo roho. Yeyote anakupiga kwa roho, huyo mtu akamatwe, atolewe kwa anga yako, upae juu kifedha. Maana ukiwa na pesa
unanunua ile gari unataka. Mzee, naenda kuombea neema.
Hii gari ni ya mama anaendea sokoni. Nataka Mungu akupe another car, a better car.
Watu wa kwenu wakikuona wanajaribu kusema, nani huyu mheshimiwa anakuja?
Wanaanza kuchungulia. Lexus kwetu hapana. Unafika unamwambia, my brothers have come. Mko na shida gani? Mimi sina nyumba, aha. Mimi mtoto alifukuzwa, ehe. Mimi niko na mgonjwa kwa hospitali, ehe. Mimi nataka tu nipate chakula ya leo. Sasa wewe unataka pesa ngapi? Wewe unataka pesa ngapi? Wewe unataka pesa ngapi? Ndio hizi. God bless you.
Our brothers come. Hata wale waliokulaani wakati umeomba chakula wanatamka baraka kwako. Nyakua baraka, na yeyote aliyekulaani igeuzwe ifanyike kuinuliwa kwako kifedha.
Tunajua nilimlaani hawezi akafanikiwa. Utafanikiwa kwa lazima. Wewe sio mama yake. Ha? Tunajua nililaani hiyo familia. Kuna msichana hapa nikimwangalia kiroho na nikimwangalia physically, they are two different things.
Kiroho ni mtu mkubwa sana, physically ni mtu wako chini sana. Unless you make a decision, hakuna barabara isiyo na mapito. Hata Yesu alipitia mapito, lakini aliposhinda mapito yake.
Sasa wewe unasema nataka ubarikiwe ufanane kama baba wetu wa kiroho. Ni sawa, haina shida. Lakini ujue hata yeye alipitia. Kafungwa jela. Wakenya nyinyi ni wanafiki. Kila mtu alimtoroka. Shakahola. Hata wakati kesi imetangazwa imeisha,
nyinyi bado mko kwa mtandao. Ako na nyoka kwa nyumba yako, na nyumba yake anaabudu nyoka usiku na mchana. Kama unajua anaabudu nyoka, hata wewe si uabudu hiyo nyoka. Heri uabudu nyoka lakini unaishi vizuri kuliko unakaa mtakatifu na unateseka.
Mtu mwingine anajifunga leso ile ya wanawake imeandikwa, inaandikwa aje? Ha? Leso inakuanga na jina moja tu. Inaitwa aje? Jikaze. Eh? Imeandikwa aje?
Leso inakuanga na jina moja limeandikwa kila mahali. Sasa umejifunga hilo na mdomo wako haujawahi brush, meno inakaa yellow, maana ni uchafu wa chakula.
Wewe ndio unasema ulikuwa unafanya kazi na ulikuwa unaona akiabudu nyoka.
Kama alikuwa anaabudu nyoka na amefika hapo, si hata wewe ungeabudu usonge mbele?
Yule mama aliingia akiwa chokora, sasa anaonekana akiwa mtu.
Sasa ni nyoka aliabudu. Yule pale alikuwa anaenda kufanyiwa upasuaji, ikaisha. Yule alikuwa amefungwa na magonjwa 9, pesa ikikuja hospitali. Mwingine hapa alikuwa customer
mpaka daktari anajua wewe ni customer wangu wa diabetes, kuja chukua. Ukipata mshahara leta ulipe. Mtu anapata mshahara mzuri lakini
half of the money.
The father is a liar.
Half of the money. Hakuna, hawezi nunua nguo, hawezi nunua chochote. Akipata mshahara,
daktari yako hapa. Daktari anasema, you know, with the diabetes, yes, it is a very dangerous disease. Yeah. So you need to come to consultation clinic once a month. Consultation fee, maana wewe ni customer, I will lower. Sitakuitisha 10,000, wewe ni 5,000. Ukikuja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ni 3500.
Ugonjwa wowote unakutesa, unakula pesa yako, iame leo kwa jina la Yesu Kristo, iachilie maisha yako.
Mtu analipwa mshahara na daktari anaongojea.
Nikimaliza ibada nitamuuliza kama daktari anampigianga simu siku hizi ama saa hii hawezi pigiwa simu. Bwana Yesu apewe sifa.
One of you alimtolea ushuhuda akaniambia, "Pastor, daktari alikuwa ananipigia simu, ananiambia nataka kutumana dawa kwako, lakini leo hii alipopiga simu nilimwambia nilikutana na Yesu akaondoa hizo shida. Mimi nasonga mbele na wewe songa mbele kwa jina la Yesu Kristo."
Hautaishi uking'ang'ana. Ah? Lazima uishi ukiwa mtu tofauti.
Wakati unaongea juu ya madhabahu ya familia na bloodstains, tunaongea juu ya magonjwa. Hiyo kansa, hiyo pressure, hiyo inakutesa hivyo tu.
Inatoka kwa familia. Kama kuna mtu kwenu aliwahi gonjeka hivyo, inafuata that generation, maana ni laana tu. Enda kwa madhabahu na heshimu Mungu. Mwingine unapitia mambo fulani kwa sababu mamako na babako walikuwa wanaishi hiyo maisha. May every curse spoken upon your life
be terminated today, na upokee roho mpya, roho wa uhai, roho wa kusonga mbele, roho wa kuinuka, roho wa kuadvance, roho wa kuishi vema.
One of you called me.
Niambia, "Pastor, kuna siku ulinena juu ya ndugu yangu ukasema anateseka akiwa kwa soko. Nilikuja kwa madhabahu, I provoked the altar, na ndugu yangu alipatikana. Chochote kilichoibiwa kutoka kwako leo hii kwa ulimwengu wa kipesa kipatikane na ikutafute na ikuje kwako na ubarikiwe na usonge mbele
kwa agano la Jehova. Nataka niwaombee mubarikiwe, hata mkiishi kwa estate moja, mpaka aliye na chemist hapo anaweka chemist na anaacha chemist, anatoa anapeleka kwingine, maana hamnunui dawa. Praise the name of the living God. Yaani dawa yako ni Panadol, sababu umefanya kazi umechoka sana, so unataka ku strengthen mwili tu kidogo irudi normal. Lakini mimi situmiangi Panadol. Mimi nikichoka sana nakunywa maji moto, nalala 1 hour, naamuka. Nilipokataa kulala kwa kitanda, nilianza kushikwa na kifua, kifua, kifua.
Nikaambia Mungu, wewe ulinipa neema, nipe neema ya mnyama tena.
Hata nikilala hapa mimi sina shida. Wewe usiende kujaribu. Usiende kujaribu. It's a risk. Don't do this at watu wa Mungu.
Number 2,
hii mambo ni mingi.
Under limitations, the Bible says in the book of Isaiah, chapter number 5, verse 2, it is God who has the ability to level mountains, to break the gates for us. Yaani ni Mungu aliye na uwezo wa kulevel milima
na kukuondolea hayo yanayokusumbua yote, ili uishi katika utakatifu wako ama utakatifu wake. Ukiwa peke yako utaenda usome the book of 2 Corinthians chapter number 10 verse 4.
Number 2, find something to do.
Hapo ndio watu wengine hawapendi, maana watu wamekuwa. Nakumbuka ile nilifundishwa na mzee fulani nikiwa sehemu za Nakuru, aliniambia watu waache kuwa goigoi. Watu wamekuwa goigoi wa usingizi. Ukilala sana utakuwa masikini. Ukilala sana utapenda kuwa masikini. Usingizi ni umasikini. Usingizi ni umasikini. Can I give you an illustration? Enda uchukue wiki moja, ukule na ulale kuanzia asubuhi hadi jioni. Kesho, kesho kutwa, 7 days. Alafu ukimaliza uamke uniambie ni nini. Mwili itakuwa imechoka na imedhoofika na uko na afya mbaya. Find something to do.
The Bible says in the book of, mtu anisomee the book of Deuteronomy 8:12. Mwingine anisomee Proverbs 10:22. Very fast. Deuteronomy 8:22. Proverbs 10:22. Kuna mtu wako hapo?
Deuteronomy 8:12.
Aha.
Lest when you have eaten and you are full, and you have built a beautiful houses and dwell in them, and when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied.
Aha. Aha.
When your heart is lifted up and you forget the Lord your God who brought you out of the land of Egypt.
Always when God has done good to you, keep on doing what you are doing. God will bless you through what you do. There is no day God will bless you when you are empty. You have to find something to do. Hata kama ni kutangaza switi ya shilingi 5, shilingi 5, shilingi 5, 100 100, anzia hapo. Mungu akubariki, akutoe hapo. Apostle James Maina Ng'ang'a alianza kuuza maembe akitumikia Mungu. Leo hii hauzi maembe, anabariki watu wengine. Hata wewe ubarikiwe. Proverbs 10:22.
The blessings of the Lord makes one rich, and he adds no sorrows with it.
Listen to that. The blessings of the Lord makes one rich. Ni baraka za Mungu zinakufanya ufanyike nani? Tajiri. Now, note this down. Commit your work to God. Commit your work to God. Always pray for whatever you do and seek God's guidance. Another point. Work with integrity, diligence. That means perform your duties like you are serving God and not men. Ukiachiwa duka ya mtu, wacha kuiba mia na kuweka hapa. Ukiachiwa biashara za mtu, wacha kuiba mia na kuweka hapa. Fanya kazi kwa utakatifu na ukweli, na Mungu atakubariki kwa hicho kidogo. Amen. Mtu mwingine anakuja anakuambia, si unipitishie hii niku. Wakati nilikuwa kwa dunia tulifanya hizo. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi kwa supermarket. Unaona rafiki sijafanya hizo, nimefanya. Mtu anakuja anakuambia caution ni pesa ngapi? Caution ni 800. Unaweza nifanyia 600 600. Utalipa 700 700. Lakini sasa utalipa 100 pale, utalipa hizi hizi zingine na kupitishana nyuma. Sasa tulikuwa tunapitishana nyuma aje? Naenda pale naongea na yule anafanya nini? Ana account. Namwambia ni yetu. So akisikia rua ni yetu, anajua hapa kuna pesa. Ananiuliza ngapi? Mkono. Sana account ina 55 ana balance. Anaandika caution 3. Tumepitisha caution 8. Hiyo pesa nyingine imeenda wapi mzee? Ah? Sasa anapiga hesabu pale na simu. Anatoa kashi hapa. Anapeana kama change kwa huyu. Tumeongea naye tumemaliza. Sasa umefikiria amepewa change yake pale nje inapeana kwa security na jina langu. Sasa security anakula kidogo, mimi kidogo, kashia kidogo. Muhindi anafilisika anaenda nyumbani. Hizo zote nimefanya, lakini hazikunisaidia. Fanya kazi yako kwa ukweli. Ikiwa ni mboga unakatakatia watu, fanya vile tulivyokuwa tunafanya na mama yenu. Yaani tunaosha mboga kama anaweza waambia, munaosha mboga na maji safi na vitu zake mumeosha vizuri. Unakata mpaka mtu anasikia vizuri. Sasa hii sikati hiyo mboga. Work with integrity and diligence. Usipokuwa na diligence na integrity, God will never bless you. The Bible says in the book of Colossians 3:23, mtu anisomee haraka haraka. Colossians 3:23, Colossians 3:23. Colossians 3:23. Colossians 3:23.
And whatever you do, do it heartedly,
And whatever you do, do it diligently, Aha.
heartedly As to the Lord and not to men.
As to the Lord and not to the men. Mtu akikuachia kazi yake, mtu akikuajiri kwake, fanya hiyo kazi kama ni yako, Mungu atakubariki na yako. Yule anaweza kuwa witness. Wakati Pastor Mokamba waliniachia kanisa, wakaniambia utakuwa unahudumu kipindi cha asubuhi na mafundisho. Nilikuwa natoka asubuhi naenda naweka vyombo ninahubiri, narudi. Haikumaliza miezi 2, Mungu aliniambia unatoka.
Anything nimeaminiwa na mtu ameniambia hii,
naichukua kama yangu. Nilipoenda nyumbani na BM, nikafika nyumbani, hiyo gari ikakanyaga nyumbani. Nikasema sasa, walisema hakuna gari itaingia nyumbani kwetu, hii imeingia. Kwa vile nilisema hii imefanya nini? Imeingia. Mzee akaniuliza, na hii ni yako? Eh, hiyo ni yangu. Kai, umejaribu sana. Nikamwambia ni Mungu. My son, God bless you to a better level of this life. I said amen. Tukatoka tukakuja. Alileta ingine. Nawafundisha kitu, sijui kama mnajaribu kuelewa. Sijui kama mnajaribu kuelewa. You can use baraka ile umepewa na mtu, hata wewe ubarikiwe na maisha yako yasonge. For God uses man to bless others. Mzee, I tell you the truth. Mimi kama si wewe, singeenda driving school, naenda kufanya nini?
Singeenda.
Nimeenda driving school kufanya nini? Sasa niko na gari, naenda driving school kufanya nini? Acha ikae. Mzee akaniambia, ikiwa ni pesa utakosa, enda uniletee hiyo nini, nitalipa. Lazima uende sasa. Mzee, nawe Mungu akubariki na kisasi chako kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mahali unaweza shindwa kuvuka mpaka mtu akuje akwambie kanyaga na uvuke.
Nikakanyaga. Na hiyo class tulikuwa nayo. Tulikutana na mwalimu juzi akaniambia, wewe ulisumbua sumbua. Unaambiwa uendeshe gari unaendesha hivi. Akaniambia, hii uko nayo, hii imetoka kwa Mungu, hii si kwa mwanadamu. Na Mungu nikamwomba akanipea neema, I can drive for 12 good hours bila kuchoka. Hata wewe Mungu akupee neema, utengeneze pesa bila kuchoka na bila kukoma, na uinuke na uangaze in Jesus mighty name.
Another thing you need to note down. For you to be blessed, be patient. Trust God's time.
Blessings might take time to manifest, but faithful work in alignment with God will never go in vain. Baraka zako zinaweza zuiliwa kidogo ili utengenezeke. Kuna mtu akianza kukaukiwa kidogo tu hivi, amekaukiwa kidogo tu, huyu Mungu ameniacha.
Si amekuacha. Anakupa promotion. You are going from degree to masters. Ama from masters to PhD, Doctor of Philosophy.
Sasa usifikirie bado anaenda kule,
fanya hivi.
Lazima akutrain ujue kuwinda.
Daudi kabla afanyike mfalme, kwanza
alipelekwa training, akaua dubu, akaua simba, akaua Goliath.
Alipomaliza yote akawa mfalme.
Sasa wewe, nani alikuroga? You are not patient with God. If you stay in patience with God, God will increase you in your life.
Focus on purpose,
Not just the effort. Ensure all you do is the honor to God and the honor to his kingdom and not to man. The Bible says in the book of Psalms, Psalms chapter number 9 verse 17,
God establishes the work of your hands. Psalms 128 verse 2, you will eat the fruits of your labor. Blessings and prosperity will be yours.
May this be your portion in the name of Jesus.
The Bible says in Proverbs 16 verse 23,
You will read by your own. Number 3. Nimetaja kutoka juu, this one I will mention.
Manage what God has given you. Manage what God has given you.
You will read on your own the book of Genesis. Ama mtu anisomee kwa haraka sana. The book of Genesis chapter number 41 verse 39. Tukiteremka mbio mbio. Very fast. Genesis 41:39 downwards.
Then Pharaoh said to Joseph, as much as God has known you, all this, there is no one as discerning and wise as you. You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne will I be greater than you. And Pharaoh said to Joseph, See, I have set you over all the land of Egypt. Then Pharaoh took the signet ring off his hand and put it on Joseph's hand.
Now go to 45.
And Pharaoh called Joseph's name Zaphnath Paaneah, and he began him as a wife, Asenath, and the daughter of
Now achia hapo, zingine nitawaeleza.
Yusufu alipofanyiwa hizo zote, alifanyika mkubwa wa finance, maana alikuwa na hekima. Kwa miaka ile walikuwa nayo,
akawaambia kusanya tuweke ghalani, wakati itakuja kukosekana tuko nayo, tutawauzia walete pesa. Manage what you have. Wakati kila kitu chako kiko vizuri, have your personal savings. Wacha kukula kila kitu. Praise the name of the living God. Hii inawafundisha for free.
Hata M-Pesa yako weka limit ambayo huwezi ukatransfer pesa ikifika hapo.
Kama umeweka limit beyond 2000, I don't do transfer. Wacha hiyo 2000 ibaki kwa simu.
Wacha kukula kila kitu mpaka unamaliza, mpaka unafuliza. Ukiwa na shilingi 5, tumia shilingi 5,
shilingi 5 ingine iweke utumie kesho. Management.
Kile kimeumiza watu ni management.
Naweza kuuliza swali? Kuna mwalimu waliachiliwa na mwalimu mwingine, wote mshahara wao ni pamoja.
How comes huyu amenunua shamba, amenunua gari, amejenga nyumba na bado mshahara ni huyo, na wewe bado unabaki kuwa hivyo mpaka unazeeka. Ukiondoka kazini unatesa watoto wako.
Mtu niwekee biashara niwasomesha. Kwani tuliagana na wewe ukinisomesha nikuwekee biashara? Kwenda huko. Amen. Loan si mbaya. Loan ni watu wanaitumia vibaya. Mtu akichukua loan is equivalent anunue shamba hii na ajenge hiyo nyumba. Iishe watu waishi. Huyo mtu ameinvest.
Sasa ile loan itakuwa imezaa pesa, ijilipe na abaki akiwa amesonga mbele.
Wewe unachukua loan unaanza kununua nguo, unaanza kupika kangumu, unaanza kupika maandazi, unaanza kununua chapati, unaanza kupika, haujui kama zote ni carbohydrates. Unaanza kupika pilau, unaanza kupika wali, haujui kama hiyo yote ni mchele. Unanunua nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, nyama ya mbuzi, haujui kama hiyo yote ni protein. Manage what you have effectively. Fazi ziko hapo ni mingi, nitakuja kuwafundisha baadaye juu yake. But if you would wish to go and read on your own time, you go, but hizo nitakuambia baadaye.
Respond with time. Respond with time. The book of Psalms, Psalms 5 verse 3, Mark 1:35, Isaiah 26 verse 9, 119 verse 47 of Psalms, Psalms 100 verse 4. Respond with time. Kuna watu hawajui majira ya kubarikiwa na majira ya kuinuka, majira yanakupita. Kama saa hii nilipoteza miaka 6, I promise before God, I will labor mpaka miaka yangu iliyoliwa na nzige irejeshwe. Sasa mnaona akina mama wengine wakioleka kuna miaka 3 na alikuwa anaoleka kuna miaka 25, anajua nimechelewa kuzaa watoto, anaachilia watoto chwa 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 chwa, wanaanza kugrow pamoja. Tena unaanza kusema huyu mtu alifanya vibaya, alipiga hesabu yake. Respond with time. Wewe endelea kulala. Wale mko hapa youths, I want to give you a challenge. Huyu mzee anaamkanga saa 9. Saa 9 ameshaamka. Afanye vitu zake za Biblia. Amalize, akuje asikize devotional. Amalize, aingie kwa maombi, ajitayarisha aende wapi? Kazini. Na miaka yako ni nusu ya miaka yake. Sasa kati yako na yeye, nani anastahili kuamka late? Yeye ndiye anastahili kuamka late. Saa 1 huwezi mpata kwa nyumba. Wewe saa 1 ndio unageuka. Saa 6. Siku imeisha. Acha niingie TikTok nimalize siku, narudi tena. Nafika saa 11. Kishafika saa 11, wakati wako umeshaisha. Ume expire.
Finally, number 5, move out of salary scale for investment. Move out of salary scale
to investment. You will never ever be rich with salary. Kuna siku nitafundisha hiyo kitu.
The limitation of salary.
Nitawafundisha, niko nazo, unajua. The limitation of salary. Enda uulize,
hakuna mshahara yako
si ni end month unapata mshahara. Hiyo mshahara imepimiwa. End month majukumu yako ya mwezi mzima inamaliza na hiyo pesa. Move out of salary scale to investment. Praise the name of the living God. Unaweza ukanunua shamba mahali. Hiyo shamba usiende kuchukua shamba kama huna kitu cha kufanyia. Ukichukua shamba kama hii na uko na pesa ya kujenga, hata kama ni single rooms, hii side na hii side, jenga 4,000 times, kama hapa ziko 1 2 3 4 5 6, na hapa ni 5 kwa sababu kuna washrooms pale juu. Sasa hizo ni nyumba ngapi? 10 na ngapi? 11. 11 times 4,000, 44,000. 44,000 times 12. Sema nipigie jamani.
44,000 times 12
Times 10 ni 440,000. 440 plus 88.
Nakuja ngapi? Is it 428? Or 3 what? 440 plus 88. 3 528.
528 times 5 years.
How much is that? Huh? How much is that? Huh? 2.64 million. That is 5 years. Imagine kwa huo muda imenunua shamba ingine, imekujengea the same houses. Are you increasing or you are decreasing? You are increasing. Sasa mshahara wako haina kazi na umeanza kuwa financially free. May God bless you with that grace in Jesus' mighty name. May God advance you in the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter number 11 verse 4, where whosoever watches the wind will not plant, whosoever looks at the clouds will not reap. It encourages taking action rather than waiting for the perfect condition. Watu wa Mungu, usiwahi subiri the good time. Anza na hiyo wakati, vingine Mungu atakutimizia. Because of time, God bless you. Shalom, shalom, shalom.